Sombo, KTN News.
DAP-K party leader Eugene Wamalwa has urged Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa to refrain from being used by the Kenya Kwanza regime to push for an impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua. Speaking during a burial ceremony in Kimilili, Bungoma County, Wamalwa cautioned Barasa against being influenced by Mount Kenya politicians to fight the deputy president. He criticized the Kenya Kwanza administration for abandoning their election promises, stating that the move to impeach Gachagua is misguided. He has urged Barasa to focus on serving his constituents rather than engaging in political battles from other regions.
Na tunasikia ya kwamba mtoto wetu ambaye ni mbunge wetu hapa, yeye ndio atatumika labda kuwa ile kisu ambayo itaenda kumchinja Bwana Gachagua. Nataka niulize watu wa Kimilili, hayo ndio mambo tumetuma mbunge wetu kufanya? Mmetuma Didmus kwenda yeye ndio akuwe wa kisu ya kuchinja wengine? Sisi watu wa Mulembe ni watu wa amani. We are people who build bridges of friendship with all communities. Hatungependa tuwe ya kwamba sisi ndio tunatumika kama kisu ya kuchinja wengine. That is not what we send Didmus kama mbunge wetu wa Kimilili kufanya, na mimi nikimpata, I will advise him. Don't be misused.
And this one we are telling ODM. Kama jirani mzuri akikuta mtu anapigana na bibi yake, anajaribu kusuluhisha, lakini sio kuambia kwamba fukuza bibi. Sijui kama tunaelewana. Sasa hawa ndugu zetu wameingia kwa serikali, badala kusaidia serikali iweze kutengeneza uchumi wa Kenya, wanaanza kugonganisha president na deputy president.
Next week on Tuesday will be a defining moment.